Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na tamko zito ambalo ameweza kulitoa aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Suleiman Matola The Veroni. Fahamike katika siku za karibuni kulitoka taarifa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwamba Suleiman Matola anakwenda kusomea leseni ya ukocha A, yani leseni ya CAF A, na leseni hii anakwenda kusomea visiwani Zanzibar. Sasa kwa upande mwingine kupitia Suleiman Matola ameweza kulithibitisha hilo yeye mwenyewe akifanya mahojiano kupitia Simba Sports Club. Meneja habari hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ali ameweza kufunguka maneno mazito na kuthibitisha kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama kocha msaidizi, lakini bado anavyoondoka hivyo anajitambua yeye kama ni mwajiriwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa msikilize hapa Suleiman Matola akifanya maongezi na meneja habari wa mawasiliano katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali.
Hatimaye baada ya kilio cha muda mrefu, Matola akasome, Matola akasome.
Kwanza Ahmed, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kweli ni hatua kubwa sana, na niwapongeze chama cha mpira TFF kiukweli. Hatimaye leo nasafiri na kwenda mwanza kwenda darasa kesho kwa ajili ya diploma A ya CAF. Nafikiri siku zote hakuna mwalimu ambaye anapenda kuwa mdogo, kila mwalimu anapenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia, ukishapata leseni A sasa ni kuweza kujipanga na kusimama kama mwalimu.
Ukiulizwa kwa nini umechelewa kuchukua leseni A, utawaambia nini mashabiki wa Simba? Utawaambia nini wa Tanzania?
Cha kwanza na Tanzania wanatakiwa wajue kozi hizi kuzipata zilikuwa ni kazi sana. Na ukiangalia mimi kutoka C kuja B nimekaa almost karibuni miaka 4 au 5, kwa sababu kozi hizi zilifungwa kabisa na kuna muda zilifungwa kabisa na CAF.
Mustakabali wako na Simba Sports Club.
Kwangu mimi bado ni mwajiriwa wa Simba na mpaka naenda kusoma ni bado mwajiriwa wa Simba na mkataba na Simba. Kwa hiyo sijajua, lakini naweza kusema na kozi hii wamenilipia wao kama klabu kwenda kusoma. Kwa hiyo bado ni mwajiriwa wa Simba.
Kuwa na makocha wengi Simba Sports Club, si chini ya makocha 5 mpaka 6 tukianza kuhesabu. Ni nini umejifunza kutoka kwa makocha hao ambacho naamini kinakwenda kukusaidia kwenye usomaji kwenye kozi yako?
Ni vitu vingi sana Ahmed, na unajua kwenye mpira walimu hawafanani hata siku moja. Na kila mwalimu ana falsafa yake na ana kile ambacho kwake yeye anakiamini.
Yep. Wanachachamaa, Matola ondoke, Matola ondoke. Ulikuwa unajisikiaje?
Hakuna mtu ambaye anafurahia tuma ambazo zinakuwa sio nzuri kwake yeye. Kwa kweli unajisikia maumivu na kwa wakati mwingine unapelekewa shutuma ambazo sio za kwako wewe. Watu ambao wanaelewa kazi za mpira, Bwana Ahmed nafikiri hawezi kunani, kwa sababu kwenye mpira bosi ni mwalimu mkuu.
Yeah.
Unafanya na mwalimu kazi ya mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, yeye mwenyewe anakufuata kabisa, sema la, mwanangu unanifaa kwenye kazi zangu.
Ubingwa upo?
Kwa makini kabisa umetoka kumsikiliza Suleiman Matola akifunguka maneno mazito kwa uchungu akiondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenda kusomea leseni A ya ukocha, na leseni hii atakwenda kusomea visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ameweza kuthibitisha kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na tayari ameshaondoka siku ya leo kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuisomea leseni hiyo. Za ndani kabisa ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kimeweza kuondoka kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City, na kikosi hiko kimeweza kuondoka na kocha Juma Mgunda. Sasa kwa sasa kilichopo ni bodi ya wakurugenzi kwa sasa wanajiuliza, je, wamlete kocha mkuu alafu Mgunda awe msaidizi ama wamtafute msaidizi wa kusaidia Juma Mgunda? Sasa kama ni mdau wa soka, mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment. Je, Mgunda anastahili kupewa timu alitoe msaidizi wake ama aletwe kocha wa kizungu alafu Mgunda awe msaidizi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.